Jamii ya Nakuru, sisi wote ni watu jamii moja, tukae na amani. Mtu akija kuomba kura wa UDA mpatieni masikio. Mtu akija kuomba kura ya Wiper mpatie masikio. Mtu akija kuomba kura ya DCP mpatie masikio. Nyinyi ndio mtalinda amani hapa Nakuru, au sio? Kwa hivyo nyinyi lindeni amani na muache ground ikuwe na amani na tuishi na amani. Asanteni sana.
So mimi nitawaambia hivi, tuko na mirengo tofauti na tujaanza saa hizi kupiga kura, tunaelekea msimu wa uchaguzi ambao ni 2027, na isikue ni mwanzo ambao itatutenganisha sisi kama mandugu na madada.
Inaitwa kwa katiba Kenya freedom of expression. So tafadhali na kuomba heshimu mwenzako pale ai. Kama iko kwa one term, tutumheshimu na hiyo one term yake, si ndio? Kama mimi niko kwa two term, uheshimu pale mimi niko, si ni kweli?
Mimi napeleka ripoti yangu kwa Mheshimiwa Geoffrey Kamau Maunax, na mimi naamini Chairman Dan, hawa viongozi wote ambao wamehusika kwa hii mkutano, soon and very soon kuna mkutano inapangwa ya kwenda kwa rais na wahusike. Si ni sawa?
Hii ndio serikali yetu hapa, na wamesema watu ambao wanaunga serikali mkono wanaunga mambo ambayo serikali inachangia kuhakikisha ya kwamba nchi yetu iko sawa. Kwa hivyo hawa ni viongozi wetu wa kesho. Tuko na Korogosi hapo. Korogosi. Haya ndio hao, tuwakamatie makofi yao kidogo. Hii ni maneno mzuri. Si mnaona maneno venye yanaenda? Very good.
Mambo ni live, mambo ni mwecheche. Si ni sawa? Nani yule pastor? Ako wapi pastor nani? Atuongoze kwa wimbo mmoja kisha tuimbe nini? Tukuje upande huu. Ako wapi pastor huyu atuimbishe wimbo mmoja? Ambaye tulikuwa tumepatiwa pastor aongoze wimbo hapa, ako wapi? Karibia. Aya, bado mnaulizana na huyo mambo ni mwecheche. Bado mko hapo?
Poleni, wamechukua masaa mengi sana yenyu, lakini tutajaribu kuwa brief. Kwa majina mimi naitwa Halil Ibrahim aka Kaboys. Mimi ndio Kaboys hapa. Na ukiniona hapa umeona serikali. Umeona William Samoei Ruto, umeona Madam Susan Kihika, ukiona umeona Geoffrey Kamau Maina. Ukiniona hapa umeona TM mwenyewe. Alafu pia ukiniona zaidi ndio mimi Kaboys. Sasa nimesikia watu wanalalamika sana. Tukikuja kwa ground huko hatuachi kitu, unapewa reflector bure. Hii shida itaisha. Mkisimama na serikali, hii shida yenu ndogo ndogo itaisha. Kwa hivyo ile kitu mimi naomba mushikilie serikali. Naomba mushikilie serikali. Msiposhikilia serikali mtakwama. Mtakwama, au sio? Lakini kitu muhimu sana kama jamii ya Nakuru, sisi wote ni watu jamii moja. Tukae na amani. Mtu akija kuomba kura wa UDA mpatieni masikio. Mtu akija kuomba kura ya Wiper mpatie masikio. Mtu akija kuomba kura ya DCP mpatie masikio. Nyinyi ndio mtalinda amani hapa Nakuru, au sio? Kwa hivyo nyinyi lindeni amani na muache ground ikuwe na amani na tuishi na amani. Asanteni sana.
Sasa wewe umesikia yeye amebeba kuanzia gavana kuja Kaboy.
Ndio.
Kuanzia gavana, women rep, senati, MP Karia, oi mpaka na wewe bado wewe mwenyewe.
Na mimi ndio.
Semea hapa.
Wajua kuna kitu moja, sisi Waislamu tunasemaga ukitoa mkono mwingine haifai kujua. Haifai kujua. Sasa mimi ndatoa yangu na niko na representative hapa wetu amekuja hapa atamalizia hiyo race. Madam pia atamalizia race. Atakuja hapa kuongea. Asanteni sana.
Pigieni Kaboy. Nipatie yangu. Nipatie yangu. Si ni mzuri?
Hebu tusimameni wote. Tusimame wote sasa. Tusimame wote. Mr. Kinyanjui, ulienda mbali na mimi. Karibia. Nasema unaingia tunasimama ndio tufuate protocol haraka haraka.
Wapigishe makofi ya sekunde 30, kila mtu akuwa amesimama tubariki kanisa.
Haleluya. Hey. Wale wanaingia.
Boda boda power. Boda boda power. Boda boda power. Watu wa boda wanakuwa hapa, hata njaa ikiwapiga namna gani sauti haiwezi potea, si ni kweli? Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huu ambao amefikisha hii chama ya bodaboda. Pia nishukuru viongozi wote ambao wamechaguliwa. Kuchaguliwa kuwania kiti ndio uchaguliwe, si kitu kidogo. Tuulize sisi. So nawapongeza na kuambia kwamba tuko pamoja, tutashikiliana. Mimi ni mwenzenyu, nimekuwa kwa industry ya pikipiki. Pikipiki yangu ya kwanza nilichukua loan 2011. Wengi mnanijua, akina Mwenyere, tumekuwa na kwa industry, tumebeba usiku kwa mvua, kwa hivyo najua matatizo ya mwanabodaboda, si ni kweli? So mimi kwa majina naitwa David Macharia ama Gorogosi, mwaniaji wa kiti cha MCA hapa Biashara Ward kwa tiketi ya UDA. Na nimekuwa nikiwania hii kiti ya MCA tangia 2017. 2017 nilikuwa kwa debe lakini hazikujaa. 2022 pia nilikuwa kwa debe lakini Jubilee ama sorry to say this, ikatufanya maneno na sikuchoka. Pastor Bala ametuambia hapa, kwa maisha ndio ufaulu, usiwahi kata tamaa. Na wewe usiwahi jiangalia kama wewe si mtu. Ipo siku Mungu atabadilisha maisha yako. Hata nyinyi mlio hapa hamtamalizia kwa boda, mtamalizia mahali tofauti kabisa. Msikufe moyo. So mimi nitawaambia hivi, tuko na mirengo tofauti na tujaanza saa hizi kupiga kura. Tunaelekea msimu wa uchaguzi ambao ni 2027, na isikue ni mwanzo ambao itatutenganisha sisi kama mandugu na madada. Si wengi mmepiga kura mara mbili mara tatu hapa, tushaikosana. Na mimi nashukuru kwamba Nakuru Town East Constituency, it is a cosmopolitan town ambao tumejaa kabila tofauti tofauti, na isikue ni mara ya kwanza ati kwa sababu mimi niko mrengo tofauti na wewe uko mrengo tofauti tutashikana mashati. Tukumbuke kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. 2027 mwezi wa 9 hakutakuwa na two term na one term, si ni kweli? Tuhubiri amani na tuzidi kutakia, tuombee nchi yetu amani, na munikumbuke hapo kwa MCA hapa Biashara Ward, David Gorogosi Macharia pale kwa MCA munikumbuke. Na pale juu pia tuko na Governor Susan Kihika, tuko na Senator Gikaria, tuko na mbunge Mau Nax ambaye Masi atasimama na pia atamuombea kura.
Pigieni Gorogosi makofi.
Mimi sinaga siri, mimi nanunua maji bale moja shilingi 1000, si ndio? Tunaambiwa kutoa ni nini? Ni moyo, sio utajiri. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, pigieni Gorogosi makofi.
Boda boda power. Boda boda power. Asanteni. Kwa majina ni Brian Mohanji. Mimi nabebea pale Agape. Ma MCA wameitwa lakini sikuwa nimetokea. Mimi nasimama pale Flamingo Ward. Na wakati mlifanya election, si mlirudi mkakuwa na mkutano viongozi? Mlirudi mkakuwa na mkutano. Na nikasema ripoti ndafikisha ya kwamba bodaboda Biashara Ward wamejipanga. Na ripoti sikuwa nikipeleka mahali pengine, nilikuwa nikipeleka kwa ripoti kwa Geoffrey Kamau Ng'ang'a. Mau Nax, si ripoti imefika? Ripoti imefika. Sasa niko na ripoti nyingine ambayo amenituma. Amesema hivi, mimi nasikia wengine wakisema Saturday, wengine wanasema Sunday, si ndio? Lakini sisi kama bodaboda tunaamini lazima tujipange.
Haya.
Si ndio? Lazima tujipange saa hii kwa sababu kuna vitu mingi saa hizi zinafanyika huku na hatuna representative wetu hapo. Kuna tools of trade zimekuja, ma MCA wengine wameziweka kwa nyumba, wanataka wafanye nini nini? Wafanye nazo campaign. Lakini tunasema kitu cha maana na cha msingi, tupendane na tudumishe amani.
Haya, pigieni Brian.
Tusitumiwe, tusitumike na tusipige siasa chafu. Si ni sawa?
Sawa.
Tusikuwe na siasa ya matusi. Kwa leo mimi napeleka ripoti yangu kwa Mheshimiwa Geoffrey Kamau Maunax, na mimi naamini Chairman Dan, hawa viongozi wote ambao wamehusika kwa hii mkutano, soon and very soon kuna mkutano inapangwa ya kwenda kwa rais na wahusike. Si ni sawa?
Haya. Pigieni.
Si hapo ni sawa?
Sawa.
Na hapo tumesema kila kitu inawekwa Si mmechagua uongozi ndo kila kitu ikuwe wazi.
Wazi.
So kama ni list itaandikwa, wacha tuone watu wa biashara ndo wametokea.
Mimi nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
All the time. So kwanza ndachukua nafasi kuwashukuru wote, na pia nasikia uchaguzi umefanyika na najua uchaguzi umekuwa poa, si ndio? Another thing ndawaambia pia wale ambao tumechaguliwa, the responsibility tumepewa, si ndio? Na the moment umechaguliwa kama kiongozi, napenda kuomba tu sana, wacha kila mtu afurahie uongozi wako, si ndio? Alafu another thing ndawaambia, tumefika wakati wa siasa. Kuna watu wa one term, kuna watu wa two term, kuna walinda mwananchi na kuna watu wa Jubilee. Lakini tukae tukikumbuka kwamba baada ya siasa maisha lazima ifanye nini? Iendelee, si ndio? Alafu pia kuna kitu inaitwa kwa katiba Kenya, freedom of expression. So tafadhali na kuomba heshimu mwenzako pale ai. Kama iko kwa one term, tumuheshimu na hiyo one term yake, si ndio? Kama mimi niko kwa two term, uheshimu pale mimi niko, si ni kweli? Lakini tunakumbusha pia hiyo ni upepo inakuja na itafaa nini? Itaenda. Na bado uchaguzi tutazidi kuishi pamoja kama Wakenya, si ndio? Alafu pia nawakumbusha, nafikiria sasa hivi muona crime sasa at least inapungua. Mtu wa kwanza kila mahali ni sisi watu wa bodaboda. Si ni kweli watu wangu? So tusikubali tutumiwe vibaya. Na kuna sheria. Kitu kifanyika, wacha tutumie the right channel, si ndio? Sasa watu wangu, so mimi nawashukuru, tapeleka habari mahali, alafu nikipo the way forward, takuja nitaleta habari, nita communicate na chairman. Na watu wengi wenye wanijui, mimi naitwa Chati, mimi ni mtu wa Mheshimiwa David Gikaria wa mkono ama mtu wa mguu, si ndio? So nawashukuru watoto ambao wamekuja hapa na God bless sana. Asanteni sana.
Asante.